Familia yake. Mazishi ya mpendwa huandamana na gharama zake, hasa usafirishaji wa mwili hadi nyumbani. Ili kusaidia kuleta afueni ya gharama za usafirishaji, shirika la Kupa Kenya likishirikiana na wadau mbalimbali limezindua mabasi 12 ambayo yatatumika kwa usafirishaji wa miili ya walioaga kwa ajili ya mazishi, ili mradi wamelipia ada ya shilingi 200 kila mwezi ili kupunguza hali ya ombaomba na michango kifo kinapotokea. Mkurugenzi mkuu wa Kupa John Onyango alielezea umuhimu wa mpango huo ambao umewafaidi maelfu ya waliopoteza wapendwa wao kwa kuwapunguzia mzigo wa kusafirisha maiti za wapendwa wao.
Challenge that we are facing as an institution is family members and other institutions interfering with our services. So basically you find that when we get a claim, the assumption is that we are dealing with one member. But the reality is that that member has relatives. If we can work together with the government and incorporate Kupa Kenya to SHA, then this is going to be a milestone that is going to help even SHA to sell easily in Kenya.
For them to have reached here is because we believed in them, we've worked with them, and of course you can see that this is a testimony of the journey that we've had with them.
Buried one of our staff, one of my colleagues who was the former Prime Minister's bodyguard, George Oduor, which Kupa Kenya played a very major role in the family.
Siku moja baada ya watu watano kuuawa.